Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'du. Ndugu zangu, leo nataka niwape faida moja kubwa, faida moja nzuri sana, na nataka niwape faida hii kwa muda mchache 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 sana. Faida hii ni ipi? Faida hii ndugu zangu inapatikana katika Suratu Al-Mulk. Sura hii itakuja kumtetea mja kaburini kwake, itakuja kumtetea mja kaburini kwake, na si kumtetea tu, itamtetea mpaka inahakikisha mtu huyo anasamehewa. Itamtetea mpaka inahakikisha mtu huyo anasamehewa. Je, sasa unafanyaje? Unaifanyaje? Ndio nisikize kwa makini sana sehemu hiyo, nisikilize kwa makini sana na niazime fikira zako, sio na mawazo mengine. Twende na mimi ili upate faida hii nzuri kabisa tunakwenda kuieleza siku ya leo. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu aliposema walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min mudakkir, kwa hakika tumeifanya hii Qur'ani nyepesi ili waje wafundishike na Qur'ani. Sasa Mungu anauliza fahal mudakir, basi leo nani ambaye anafundishika na Qur'an? Fahal min mudakir, nani anafundishika na Qur'an? Kwenye aya nyingine akasema lau anzalna hadha alqur'ana ala jabal, lau hii Qur'ani Mwenyezi Mungu angeiteremsha juu ya milima, basi ungeiona milima khashian mutasaddian min khashyatillah, ungeona inabubujika inanyenyekea kwa hofu ya Mwenyezi Mungu. Wa tilka al-amthalu nadhribuha linnas, Mungu anasema huu ni mfano tumewapigia watu, lakini watu wenyewe ni wale watu ambao wenye kutafakari ndio watajua ukubwa wake na uzito wa jambo kama hili. Kwa bahati mbaya, wengi wetu sisi Qur'ani hivi sasa tumeihama, hatuna haja nayo. Watu wengi wanaikumbuka Qur'ani katika kipindi cha mwezi wa Ramadhani, na baada ya hapo watu wametupa, wala hana haja nayo tena kuisoma na kuifanya kazi Qur'ani. Lakini kuna asrari, kuna siri nyingi sana zimo ndani ya Qur'an. Laiti kama ingelikuwa tunazifuata, kuziangalia na kuzifanyia kazi, basi hata maisha yetu yasingekuwa kama hivi leo ambavyo tupo katika dunia hii ya leo. Lakini bahati mbaya wengi tunapita wala hatuangalii majambo na hali kama hizo. Leo nataka nikutajie nini ukifanya katika hii Suratu Al-Mulk kwa maelezo ya Mtume Muhammad, na katika hadithi mbalimbali imeelezwa kwamba hii itakuja kumtetea mja kaburini kwake. Tena sio kumtetea tu, itamtetea mpaka inahakikisha mtu huyo anasamehewa. Sasa hapa ndio unisikilize kwa makini. Je, anafanyaje? Hadithi imekuja kwa mtu ambaye yani kabla kulala, kila ukifika usiku wake, basi akawa anasoma hii Suratu Al-Mulk. Yani ikifika usiku ule kabla kutaka kulala, basi mtu akawa anasoma tabarakalladhi biyadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Akawa anaisoma hii sura kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ambayo yenyewe ina aya takriban 30. Na bahati nzuri kama kajaliwa akawa amehifadhi hii, au hata kama hakuhifadhi akachukua masafu yake akawa anasoma usiku muda wa kulala, Mtume anasema mtu huyo, basi hii Suratul Mulk siku unakufa itakuja kukutetea kaburini kwako. Yaani itakuja kama kiumbe kukutetea kaburini kwako, na si kukuombea kukutetea tu, itakutetea mpaka inahakikisha unasamehewa kama utaisoma. Lakini ibtaghi wajhillah, ukaona soma kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Surati Al-Mulk. Hii ndio faida inayopatikana kwa mtu mwenye kudumu na kuisoma hii Suratu Al-Mulk. Mimi na wewe ndugu yangu katika imani, majambo kama haya yapo, sura kama hizi zipo. Kwa nini leo mtu anashindwa kusoma Surati Al-Mulk? Leo inafikia hatua baadhi ya Waislamu wallahi hana hata aya moja kwenye kichwa chake cha Qur'ani, hana. Na Mtume anasema yule ambaye hana chochote katika Qur'ani, basi mtu huyo kama jumba lililohamwa. Kwa nini unashindwa walau kuhifadhi sura kama hii fupi hii, ina aya 30 tu, ukaiweka wewe kichwani? Hii ndio miongoni mwa faida zake zinazopatikana katika surati hii ambayo ni Surati Al-Mulk, tabarakalladhi biyadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kwa ndugu zangu katika imani, nikuhusieni kwamba kila mmoja wenu aikamate na aishike sura hii, na insha Allah aende akaifanyie kazi.
Ili apate sahali kipindi ambacho ameingizwa kaburini. Sura hii itakuja kumtetea mja katika barzakh pale, katika maisha ya barzakh itakuja kumtetea mja siku ya Kiyama. Kwa hiyo nikuombeni inshallah, na haya ni maelezo ya Mtume, tuyashike na twende tukayafanyie kazi. Na baada ya kusema hayo, sasa niwaombe wale ambao wanapita katika darasa zetu lakini bado hawaja subscribe, basi wa subscribe ili kila mada tukileta basi wawe wa mwanzo kuipata darasa na mada kama hiyo. Na tunakaribia mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuna mada mbalimbali na darasa mbalimbali ambazo zimeandaliwa. Insha Allah mwenye kuyafanya haya basi atayapata darasa hizo kwa utuvu na kwa uzuri zaidi insha Allah. Baada ya kusema haya, mimi ni waombe wale ambao Waislamu wenye kuifahamu Qur'an, tusifanyie dharau, tuhifadhi Suratul Mulk na tupende kuisoma mara kwa mara usiku ule wakati ukutaka kulala, basi unaisoma Suratul Mulk ili katutetee siku ya Kiyama. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.